Huyo mtu anasema vitu gani? Anasema vitu gani? Ati Musa ni Muislamu, aliingia kwa msikiti, atalikuwa shehe kadhi. Haya, dakika 10.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nimemshangaa sana, nilifikiria ameinuka hapa, kuna jambo ambalo ako nalo la muhimu, kumbe ni kelele tu na kurusha mate kwa maiki bure.
Amekuja mwingine mnono hapo nyuma.
17:18 kitabu cha Methali, nimpe kwanza salamu.
Ajiteteaye kwanza
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake
huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Mwenye alisikia Anwari angelifikiria ako na haki, kumbe sasa mimi jirani yake huja na kumchunguza. Nilipokaa hapa nikifuatilia Anwari, jambo la kwanza akisimama, alisimama na kitabu ambacho sijui kakitoa wapi, na kitabu hiki acha nisomee Wakristo, ni kitabu kinachoitwa Jehova Mashakani. Mwalimu wangu, nipee kwanza utangulizi wa kitabu hicho, kisha unifungulie ukurasa wa 97.
Naam.
Kitabu hiki usiwahi kisoma mahali kwenye niko.
Kitabu hiki ni maendelezo ya majibu kwa Pasta Mkorofi.
Ndio, ndio, ya majibu kwa Pasta Mkorofi.
Tumeonelea kuendeleza majibu yetu
Tumeonelea kuendeleza majibu yetu kwa pasta aliye mkorofi, maana
kwa pasta aliye mkorofi, maana anatukana dini yetu.
Oh, kumbe kitabu hicho ni cha matusi. Haya, ukurasa wa 97.
Ni kitabu cha matusi.
Kitabu cha matusi. Wewe nilikwambia mahali kwenye niko siwahi leta kitabu kama hiki.
Atupe choo.
Ukurasa 97.
Ukurasa wa 97.
Wakristo sikieni vizuri, vitabu kama hivi ndio Waislamu wanawadanganya navyo. Hakuna Muislamu anayejua neno la Mungu.
Inasema Yesu ni shetani mwenyewe.
Ndio Yesu Sikia,
Ni matusi kabisa hii.
Mupe atupe kwa dustbin.
Hata Waislamu hawakubali.
Hata mwenyewe amecheka. Sasa acha Samiri nifundishe mwalimu wangu.
Naam.
Sasa hiyo kitabu yake nimeimaliza hivyo hivyo.
Hivyo cha mende kaburi ya sahau.
Hata mwenyewe amejua. Sasa nilimsikia akasema ya kwamba njia ya Mungu lazima iwe kamilifu, akatoa 18:30 Zaburi. Lakini cha kushangaza kwa madai yake alidai ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu, akataka aunganishe ile Zaburi 18:30 na Qur'ani 5:3. Nisomee
5:3. Leo nimekukamilishieni
Leo Leo nimekukamilishieni dini yenu
Uislamu. Wacha nifike hapo.
Ndio.
5:3.
5:3 Qur'ani.
Inasema leo nimekukamilishieni
Ndio. Leo leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimilizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu Kumbe hii dini ya Uislamu kwa madai yake, kama manabii walikuwa Waislamu walikuwa na dini nusu.
dini yenu na kukutumizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Maana hiyo aya na mada na nini, hiyo Zaburi yenye ulitoa na hiyo aya haviingiliani. Hiyo maneno ni maneno ambayo Muhammad alisema katika Hijjatul Wadaa akiwa amesimama Arafa, ndiyo akasema alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Hiyo ni historia ambayo Muhammad anaendeleza siku ya hija ya kuaga.
Na amestuka. Kwa hiyo mimi nimeona
Hiyo hakuwa nasikia. Nilikwambia mimi ni mwalimu wako. Niliposimama hapa nilisema ya kwamba mwalimu wa Kiislamu akikuja atasema manabii wote walikuwa Waislamu. Si mmemsikia amesema? Na anatumia nini? Qur'ani. Musa Muislamu, lakini alitumia kitabu kinachoitwa African Bible. Na kwa hiyo African Bible nilikuwa nimesoma, mwalimu wangu rudia, African Bible ukurasa wa 2216. Mbona haukusoma hiyo?
Hakugusa.
Hakugusa, alijua hapo akigusa atachomwa.
Uislamu ni dini
Uislamu Uislamu kwanza ni dini
iliyoenea duniani,
Hii Uislamu ni dini iliyoenea duniani, Uislamu ilianzishwa na mtume
iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu
nabii
Muhammad.
Sasa Musa na Muhammad nani mzee?
Ati alafu ati Musa alienda kwa msikiti. Msikiti gani?
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Ameshindwa kabisa huyu.
Mimi nimemshangaa yeye akifikia neno shekhe anafikiria shekhe lazima awe Muislamu. Shekhe ni lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili ni mzee.
Wacha tumpe mashairi mengine. Samueli wa kwanza.
Ndiyo mwalimu,
Samueli wa kwanza 29:2.
ndiyo tukupee wengine mashekhe, utuambie kama wale nao ni Waislamu.
Atuambie kama hao pia nao ni Waislamu.
Kila mzee kwa Kiarabu anaitwa shekhe, lakini kila shekhe si Muislamu.
Huyo hajui.
Tatizo aliandikiwa, haezi simama bila karatasi.
Inasema hivi, anaandikia kwa huyu.
Ndiyo. Anaenda YouTube anasikiliza akidanganywa huko anakuja ropoko.
Akaona kitabu kingine hapa, notebook. Inasema nao mashehe wa Kifilisti,
Ndiyo. Nao mashehe wa Kifilisti wale nao ni mashehe.
wale waliuawa na Daudi.
Wale waliouawa na Daudi, sasa wale nao ni mashehe.
Hata Goliath walikuwa shehe.
Kumbe Goliati alikuwa Muislamu. Sasa mimi nilimsikiliza mwalimu wangu nikashangaa ni vitu gani huyu anasema. Maana anasikia Musa alisoma African Bible 3:5, kitabu ni cha Kutoka. Soma aya, yeye alikuwa anaenda kwa maelezo, anasema unasikia Biblia inasema.
Hata soma maelezo tu, achana haya.
Soma maelezo mwalimu wangu.
Maelezo hapo anakufa kabisa kabisa.
Huyu sasa nimeona wewe ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna lolote.
Watafute mwalimu mwingine.
Tafuta wengine mwalimu, ndio maana nimeona Ngugi amekuja okoa jahazi hapa.
Hapa. Hebu sikiliza vizuri.
Ndio.
Kwa Waislamu.
Kwa Waislamu,
Yeye anaongeza tu kwa Waislamu wa Musa.
kwa Waislamu, kwa Waislamu kwanza, kwa Waislamu kuvua viatu bado
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima.
Sikia kwanza, ni ishara ya kawaida ya heshima.
Yaani hapa kunaongelewa viatu kutolewa
Kunaongelewa viatu kutolewa, si Musa Muislamu.
na vile Waislamu wanatoaga msikitini,
Wao wanatoa msikitini. Sasa hapo wanasema ni ishara ya kawaida tu.
na Muhammad hakutoa.
Ndio. Nipe Lulu wal Marjani mwalimu. Niulize Muhammad, wewe ulitoa viatu ama haukutoa? Maana Waislamu leo wanampinga Muhammad. Muhammad yeye alivaa viatu, nyinyi mnatoa wapi na wapi nyinyi na Muhammad? Ndio mwalimu.
179.
Ndio.
Inasema hadithi ya Anas bin Malik
Ndio. Hadithi ya Anas ibn Malik
kutoka kwa Said bin amesema, nilimuuliza Anas bin Malik,
ndio niliuliza Anas ibn Malik, hivi
hivi mtume alisali huku amevaa viatu vyake?
Muhammad alisali huku anavaa viatu vyake?
Akanijibu ndio.
Akanijibu Kumbe Muhammad alikuwa anasali na viatu.
Hakutoa viatu kwa msikiti.
Sasa nyinyi mnasema eti kuvua viatu. Sasa mimi ninaangalia somo zake zote ambazo alitoa, hiyo mada yake imekufa kifo cha mende. Sasa acha niangalie. Yeye akakuja sema ya kwamba Uislamu, manabii walikuwa Waislamu, na nilikuwa hapa nimeweka hoja, haukugusa wala haukuenda. Nilikwambia maana Muhammad ya kusilimu, ni nani alimusilimisha na kwa shahada gani? Haukugusa, na nilijua na kulemea. Lakini sasa sisi wa Kristo, maana tunamfuata Yesu, yeye ndiye njia. Biblia inatuambiaje? 14:6 kitabu ni cha Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ya mimi. Kumbe Yesu ni njia ya kweli na uzima. Sasa wale wanaoenda kanisani majina zao zinaandikwa wapi? 3:23 kitabu ni cha Matendo ya Waebrania
Waibrania 12:23 inasema, Waibrania 12:23, mkutano mkuu
12:23 inasema, ndio, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Kumbe watu wanaoenda kanisani jina zao zimeandikwa wapi?
Mbinguni.
Anwar, ukija hapo niambie wanaoenda msikitini jina zenu zimeandikwa wapi?
Finari jehannam
Khalidina fiha. Sikia niko swai toa hii andiko 3:19 kitabu ni cha Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ndio Hiyo si iko kwa mabano. Sasa mimi ninaweka challenge, kama wewe ni mkweli Anwari, Wakristo wote hapa tunakusikiliza, tutolee katika Haki kwa aya katika Kiarabu.
Kuisha maneno. Haya, dakika zako.
Wakristo, mwalimu samani tu niongee na Wakristo dakika moja, si hata kwa mada. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wangapi wamefurahia somo? Wakristo, tunapoendelea kujifunza, kuna vitabu ambavyo tuliandaa kwa ajili yenu ili unapomwona Muislamu uwe na kitu ambacho unaweza mwambia. Vitabu hicho kinabeba takriban somo 10 na kitabu chenyewe tutakipana kwa shilingi 50 peke yake. Kwa hiyo ukiona ninapita na vitabu ama mtu yoyote anapita na vitabu, chukua kitabu chako ili uendelee kusoma na Mungu apate kuwabariki.
Haya, dakika 10 kwa Mkristo amemaliza. Sasa tunampea Muislamu dakika 10 pia na yeye atuambie amekubali ama tumubatize ama bado naendelea kukataa. Haya, dakika 10 zako.
Haya, kwanza Wakristo nafikiri mnaelewa, mnajifunza vizuri sana. Huyu mtoto ambaye anatembea na hizo vitabu, mwenye kuuza hizo vitabu, huyu mtoto hakuja kujifundisha huyu. Yaani amekaa hapa hajatoa andiko hata moja kuwa Ukristo ni dini ya manabii, na hakutoa nabii hata moja alikuwa Mkristo, hakuna. Alichofanya ni kulalamika. Mimi nitampa for free. Aliniuliza vitu viwili. Muhammadi alikuja na Uislamu, alianzisha. Mimi ndo wa kwanza kuchukua simu na kuja nayo. Mfano, nimekuja na simu wa kwanza, mimi ndo mwenye tengenezo, ndo nikafanyaje, nikaja nayo. Muhammad kuja na Uislamu haimaanishi manabii wengine hawakuja na Uislamu. 3:67 Qurani, soma 3:68 Qurani. Kwanza nimfundishe hiyo, kisha kusilimu. Muhammad anaambiwa silimu, maana yake sio piga shahada. Kusilimu ina maana nyingi, na moja katika maana aliyoambiwa Muhammad silimu, nitakufundisha. Kisha baada ya hapo nataka usilimu uwe watchman wa hii msikiti. Basi sitaki mambo mengi. Soma hiyo 3:67.
3:67.
68 maelezo.
68 inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Ehe. Sikilizeni wa Kristo, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahim alikuja na dini. Endelea.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Iko sawa sawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa hivyo Ibrahim na Muhammad wote wamekuja na dini moja inaitwa Uislamu. Endelea. Yaani Yesu alikuja na hiyo hiyo Uislamu.
Ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Hudi na manasara wa Kristo. Kwa hivyo dini waliokuja nayo ilikuwa ni Uislamu. Manabii wote walikuja na Uislamu. Ushahidi zaidi na kuongezea dozi, kwa sababu wewe nikikudunga dawa ya malaria haikutoshi na kuongezea na dawa ya typhoid. 3:83 baruani, 3:83. Nakupa dozi ili usiinuke kabisa. Au leta evidence. Hapo tunataka ushahidi. Wewe unakuja kulalamika, kwani mimi ndio nilikutuma wewe Mkristo? Angalia huyu 3:83 Qurani. Enda kwa maelezo.
3:83
Kama Ukristo umekushinda my friend Paul, wewe mfupi, si kuwa tu conductor ya matatu, hakuna mtu atako stress na maandiko. Kuwa conductor ya matatu, hakuna mtu atakuuliza maandiko. Soma ya 3:83.
Maelezo inasema, je, wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad?
Ehe. Je, wewe unataka dini ambayo si ya Muhammad ya Uislamu? Ehe.
Na hiyo ndiyo dini ya manabii wote.
Na hiyo wote, hiyo ndo dini ya manabii wote. Endelea.
Dini hii
Dini hii ya Uislamu, ehe, si Mungu.
ndiyo pekee dini ya Mwenyezi Mungu.
Basi hii ndo dini ya pekee ya Mungu. Sasa ukitaka dini nyingine my friend, wewe tafuta tu, lakini fake, kama alivyosema ile G.Y, ni dini bandia. Na ushahidi namalizia. Huyu bwana alisema hiyo kitabu cha Yehova Matatani, hebu ichukue hiyo Yehova Matatani. Alisema Yehova Matatani nasema Yesu ni shetani. Yeye hajasoma kitabu kizima, si angesoma ajue kwa nini Yesu ameitwa shetani? Si ni sawa? Si asome kwanza ajue kwa nini Yesu ameitwa shetani. Mimi namuelezea kwa nini ameitwa shetani. Ukurasa wa 77. Ukurasa wa 77.
77.
Sikiliza, hiyo ndio sababu Yesu kuitwa shetani.
77 nipo hapo.
Ehe.
Ngapi?
Soma Yehova Matatani ukurasa wa 77 nimekuwekea alama.
Naam.
Ehe.
Sababu zifuatazo ndizo zinazopeleka sisi watu wa Yahwe
Ehe. Watu wa Yahwe, Church of Yahweh, na yuko hapa watu wa Yahwe, watu wa Masiha wako hapa. Ehe.
kumkataa Yesu wa Biblia.
Wanakataa Yesu wa Biblia kwa nini?
Kumkataa Yesu wa Biblia, na kila mwenye akili timamu
Ehe. Na kila mwenye akili timamu,
ataona kuwa Biblia imechafuliwa.
Biblia imechafuliwa.
Jina na sifa mtoto mtakatifu wa Mariam.
Mariam, jina na sifa ya mtoto mtakatifu wa Mariam imeharibiwa. Enda mshale wa pili, nimekuwekea alama ya pili.
Hakuna anayejua jina la Yesu.
Hakuna anayejua jina la Yesu. Endelea.
Jina wanayoitumia Wakristo la kusema Yesu ni jina bandia.
Hiyo ni jina bandia, ni fake. Wanasema haitwi Yesu wala haitwi Jesus, haitwi Yesu.
Is a fake name. Haitwi Yesu.
Yesu ni Kiswahili na Mariam alikuwa Mswahili. Naulizeni, Mariam alikuwa Mswahili? Yaani mtu Myahudi azaye mtoto amuite kwa jina ya Kiswahili. Jesus ni Kizungu. Hii si ni kudanganywa, mnadanganywa. Hiyo sio original name, ndio maana anasema hiyo jina shetani hiyo.
Alafu jina ya mtu ni nao na ibadiliki.
Jina ya mtu huwa haibadiliki, na shangaa wao wanabadilisha badilisha. Mimi namalizia na hiyo Pastor Mkorofi ama hiyo hiyo Yehova Matatani. Hiyo Yehova Matatani mwalimu. Hiyo hiyo Yehova Matatani.
Ngapi ngapi?
Nisomee ukurasa 97 kama sijakosea.
9 97 148.
Ukurasa 148. Nisomee Imprimanto, wachana hiyo Yehova Matatani.
Imprimato ya Wakatoliki
Nauliza Imprimanto ya Katoliki, hawa Wakristo ni kina nani? 3:17 wa Galatia. Ikibaki dakika 9 uniambie, soma hiyo.
amebeba simu.
Ameenda na simu. Ikibaki 9 minutes uniambie. 3:17 wa Galatia.
Wagalatia. Hai ndio unaua kabisa hiyo.
Ndo namaliza. Mimi sasa amekataa hii kitabu ya Yehova Matatani. Sasa wacha tumfundishe na Biblia yake. Wakristo ni watu aina gani? Basi. Basi tu iishe hiyo story. 3:17 wa Galatia. Wagala 3:17.
Inanitoka baada ya Timotheo.
Wagalatia baada ya Warumi, Wagalatia.
Warumi.
Wagalatia. Soma hiyo hiyo.
Baada ya Warumi.
Baada ya Warumi, Wakorinto, Wagalatia. Na Wagalatia ni kabla ya Warumi.
Wagalatia nimeipata 3:17.
3:17. Inasema, soma sasa.
Inasema Mungu alitoa ahadi kwa babu zetu Israeli bila kuwadai kuishika Taurati.
Ehe. Endelea. Ehe.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Ehe.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani, the pagans, wapagani.
Kwa hivi Wakristo wanaitwa kwenye Biblia wapagani. 11:26 hiyo Matendo ya Mitume. Nani amewatengenezea hiyo dini inaitwa Ukristo na kuwaita hao Wakristo?
11:29. 11:20.
Sio Mungu. Hakuna mahali Mungu alikosa time akaita watu wa Kristo, hakuna hiyo. Yaani Mungu mkubwa huyu aliyeumba mbingu na ardhi awaite watu wa Kristo, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo business sana. Hiyo business Mungu hana. Kwenye Biblia hawakutajwa Christianity. The word Christianity is missing from the Bible. Kama nadanganya mtu alete andiko. The word Christianity is not in the Bible. Ukristo hakuna kwenye Biblia. Soma hiyo.
Namuona hapa anajaribu kugugo kama ataona iko.
Mtafute Ellen G. White ingawa amekufa yuko kaburini. Soma hiyo.
Anagugo. Inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Ehe.
Hilo ni jina la kupanga
Kwanza hii jina Wakristo ni jina la kupanga.
walilotumia wapagani wa Antiokia.
Wa Antiokia. Kwa hivyo hii ni fake name. Na si mimi, ni Biblia. It is not me, it is the Bible. Wewe ndio ukataa hiyo Biblia yako. Kisha akaja akaniuliza, watu wameandikwa majina yao mbinguni, wewe Waislamu lini mliandikwa? Kwanza hiyo majina, hakuna majina ya Wakristo, kwanza hakuna. Na kama iko inamaanisha nini? Kutoka 32:32 African Bible.
Kutoka
Kuandikwa majina kule mbinguni maana yake nini? Hata wapagani, maatheist na wanadamu wote majina yao zimeandikwa mbinguni. Ukifa inafutwa. Sasa kuandikwa jina yako mbinguni ndio inafanya Ukristo iwe dini ya Mungu.
3:3
32:32 Kutoka na 2:32.
32 32.
Kwanza nijibu hii majina kuandikwa mbinguni. Hatuko kwenye majina kuandikwa, hatuko census. Wewe leta verse, Ukristo ni dini ya Mungu, leta.
Wao wamekuja kutuletea majina kuandikwa mbinguni, ndio Ukristo ya dini ya Mungu.
Itoke wapi? Hakuna hiyo andiko.
32 32.
Lakini sasa ungekubali tu.
Ehe. Enda maelezo.
Maelezo inasema sala ya Musa inaonesha majina ya watu wote,
Ehe. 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 Majina ya watu wote. Ehe.
walio hai, kana kwamba yameorodheshwa na Mungu katika kitabu.
Walio hai, Ehe. Mungu ndo ameziandika. Endelea.
Naendelea ikisema wanapokufa majina yao yanafutwa.
Ehe. Wanapokufa ehe, yanafutwa, hiyo ndo maana yake.
Kwa hiyo kufutwa kwa jina la mtu kutoka kwenye kitabu kuna maanisha kifo.
Ehe. Bas, So majina yanafutwa, basi ndio inaisha hivyo. Nafikiri hiyo mambo ya majina hatuko hapa. Leta andiko Ukristo dini ya Mungu. Sisi tulitoa Uislamu dini ya Mungu. Inna dina inda Allahi, inna ni harfu tashdid ya uhakika kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo, nimemaliza dakika zangu. Haya, njoo wewe mtoto ucheze na microphone.
Amesema hapana, sasa labda yeye ndiye anapanda huko.
Haya, sasa ni nafasi ya maswali. Kukuru kakara, uliza ujibiwe, hapo ndio kitaeleweka bichi na beef. Haya, sasa Wakristo ndio walianza, kwa hivyo hawawezi kujiuliza swali. Kwa hivyo Waislamu, swali kwenu, dakika 3 kuuliza, dakika 5 kujibu. Karibu. Nani anauliza swali? Muislamu anayeuliza swali. Haya, dakika 3 kuuliza.
Haya, dakika 3. Mimi nauliza very simple question na akijibu achukue hii simu yangu. Hii simu hii ni mzuri sana, namwekea hapa achukue na hawezi jibu. Huyu ajibu swali yangu mimi? Hawezi. Wakristo sikizeni, kwenye constitution ya Kenya dini ni mbili imeandikwa. Hizi zingine haijaandikwa, ni mbili. Imeandikwa Christianity na tunasomeshwa kwenye CRE ama tusomeshwi? Na kuna Islam na tunasomeshwa kwenye IRE. Swali yangu ni ndogo, wapi kwenye hii Biblia imetaja Ukristo dini ya Mungu? Wapi kwenye Biblia inasema Ukristo ni dini ya Mungu? Verse moja tu itoke, Ukristo ni dini ya Mungu. Short and clear. Alisema Ukristo huyu ni tabia. Wakorintho wa kwanza 1:18 maelezo. Tabia ina gani? Kwani tabia ndo tunajadili hapa? Si kila mtu ako na tabia na kila dini iko na tabia. Soma hiyo. Soma.
Inasema ujinga
Ehe. Ehe. Ni nini?
Ukristo
Kumbe Ukristo tabia yake ni ujinga. Endelea.
na imani yake lazima vionekane kama upumbavu.
Unaona sasa maneno? So kama ni tabia, ni tabia ya kijinga tu, ni ujinga tu, hatuko huko. Sasa mimi nataka andiko inasema Ukristo ni dini ya Mungu. Bas.
Ndio ndata anaitafuta hapa ndani.
Atafute ndacha, atafute vizuri. 3:19 Qurani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Ehe. Dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Hakuna dini nyingine mbele ya Mungu, ni Uislamu peke yake. 85.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Ehe. Mtu yeyote anatafuta dini ambayo sio Islam,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu hatakubali hiyo dini yako, naye siku ya mwisho
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
kubwa kabisa. Kwa hivyo ukifika mbele ya Mungu na wewe si Muislamu ni hasara kubwa. Ili usipate hasara, upate faida, kuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu ni maneno mawili, kukubali Mungu ni moja na kukubali mitume wa Mungu. Muhammad ni mtume wa mwisho wa Mungu, unakubali Yesu, unakubali Musa na Ibrahim na manabii wote. Basi kama sio hivyo, hii dini yako Mungu hatambui kabisa. Mungu amekataa. Anasema hiyo Mungu hiyo maneno hayuko. Kama alivyosema Ellen G. White, Ukristo ni dini bandia, kazi ya shetani. Ndio alisema Ellen G. White, na hiyo ndio kitu wanasimama nayo kanisa ya SDA, kuwa Ukristo si dini ya Mungu. Sasa mimi swali yangu narudia kwa mara ya mwisho, wapi aya Uislamu umetajwa ndani ya Qur'ani? Wapi aya kuanzia Genesis mpaka Revelation inasema Ukristo ni dini? Uislamu umetajwa wapi aya kwenye Biblia inasema Ukristo ni dini ya Mungu? Aya Christianity, sio Christ. Kuna Christ na kuna Christianity. Christ ni mtu, Christianity ni religion. Wapi aya inasema Christianity is a religion of God? Ukristo ni dini ya Mungu. Wapi hiyo aya? Iletwe hiyo aya. Wakristo sawa sio sawa? Sawa sio sawa? Nafikiri mnasikiza, mnaelewa. Akitoa achukue simu, asipotoa asilimu.
Haya. Nataka niweze kujibu swali lako. Kwanza swali Anwar ameuliza, anataka mimi hata simu yake siwezi taka, maana anaweza kuwa tena tio si halali, alafu nianze kutafutwa na CID. Chukua simu yako wewe, labda ununue mpya unipee, lakini hii mzee, alafu nianze kufuatwa staki. Haya, kwanza anza kuhesabu saa hii, anza kuweka sasa, anza kuweza, anza kuweka. Hapa tunazungumza dini gani ya kweli ya Mungu, na Paulo amefundisha ya kwamba sisi ni Wakristo kwa sababu tunafuata Kristo. Sisi hatuitwi Wakristo, tunafuata Ukristo. Hiyo ndio tunafaa kujua. Na ukapewa mfano, Kenya ni nchi, Wakenya ni citizen wa Kenya, Ukenya ni tabia yao. Msomaji, hebu nichukulie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2218.
Mwalimu, 2218.
Alafu kuna mahali amesema ati tabia yetu ni ujinga. Semesema hivyo?
Ndiyo, 2218.
Soma hiyo. Ehe. Twende.
Inasema hivi Ukristo.
Ehe. Wakristo.
Inasema hivi
Ehe.
Wakristo, wafuasi wa Kristo,
Wakristo. Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Kristo,
Kwa hivyo tunaitwa Wakristo, tunafuata nani?
Kristo.
Sasa huyu Kristo tukimfuata anaitwaje? 16 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, njia,
Anasemaje? Kumbe Yesu ni nini? Na njia kwa Kiarabu ni nini?
dini.
Kwa hivyo dini yetu ni nani?
Yesu Kristo,
Si tunaitwa Wakristo, tunafuata nani?
Kristo.
Hiyo ndio Anwar hujui. Sasa Ukristo unapatikanaje? Nipe hiyo Biblia ya Kiafrika, Matendo ya Mitume 11:26, komentari yake.
11:26 inasema hivi katika 11:26, Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo,
Komentari yake. Ehe. Ndio. Aha. Kwa hivyo ili upate Ukristo lazima upite kwa nani?
kwa Yesu Kristo, Ukristo,
Ndio kuwe na maana ni tabia ya Mkristo aliyefuata nani?
Yesu Kristo.
Aya, sasa nipe Wakorintho wa kwanza 3:23, tuingie kwa ujinga sasa.
Nyinyi ni wa Kristo
Nyinyi ni Wakristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Kwa hivyo sisi tunafuata nani?
Yesu Kristo ni wa Mungu, ya Mungu.
Na Kristo ni wa nani? Kwa hivyo njia yetu ni ya nani? Aya, sasa wao wanaambiwa na Qur'ani, hii dini ya Uislamu ndiyo njia iliyonyooka, na wanaambiwa tena Uislamu ni dini ya Mungu, lakini hakuna mahali Mungu anasema Uislamu ni dini yangu.
Ndiyo.
Mwenye anasema Uislamu ni dini ya Mungu ni nani?
Muhammadi.
Na ulimtolea aya na ukatoa ushahidi, Uislamu ulianzishwa na nani?
Na Muhammadi,
Kwa hivyo maandiko ya kusema Uislamu ni dini ya Mungu, nani anasema?
Muhammadi,
Akipigia debe dini ya nani?
dini yake.
Leteni andiko Mungu aseme Uislamu ni dini yangu, sio Muhammad aseme Uislamu ni dini ya Mungu. Huyo ni Muhammad anapigia debe dini yake. Umesikia Anwar? Sasa wewe umesema ate Ukristo ni ujinga. Nipe Qurani 2:114, 104.
Qurani 2:104 inasema hivi katika 2:104 Kitabu ni cha Qur'ani.
Nipe komentari yake. Inasemaje? Safi.
Wakati Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi Waislamu ni wajinga,
Waislamu Ehe, ndio kama maliza. Kumbe Korani yasema Waislamu ni nini?
wajinga.
Kuja utoe andiko wa Kristo ni wajinga. Andiko kwa Biblia, sio Pasta Mkorofi. Waislamu hawana kitabu kinaitwa Pasta Mkorofi na Wakristo hawana. Kwa hivyo ukitusomea hiyo kitabu, hiyo ni kama unapiga ngumi kwa hewa, isaidii mtu. Msomaji ametoa Biblia ya Kiafrika Iprimanto, ikasema Wakristo ni neno la kutungwa na wapagani.
Mwalimu, ndiyo, ndiyo,
Kwa hivyo wale wanaita wafuasi wa Yesu Wakristo ni wapagani.
Wapagani.
Qurani 5:47.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili, Wakristo,
Nani? Kumbe Waislamu wanaita wafuasi wa Yesu aje, na linatumiwa na nani?
Wakristo na wapagani, wapagani.
Kumbe Waislamu ni nani? Ndio amekuja pia kuniletea simu. Haya, dakika 3. Swali yako umejibiwa? Hapana. Dakika 3. Hapana. Usibadilishe maneno. Wewe unabadilisha maneno. Unajua wewe unafanyaga hivyo, alafu utatoroka ukienda. Tunaenda dakika 3, alafu na sisi tuulize swali, tujibu na dakika 5 na urudi dakika 3. Hiyo ndio mpangilio. Sasa huko na dakika 3. Kama time iko tutaongezea maswali mengine. Tutafanya hivi. Ngoja. Kama kuna time, ngoja kidogo. Kama kuna time tutapea watu wa nje waulize swali. Uko tayari? Pande zote mbili. Time iko. Ni si umeona tumeakisha taa. Hata ukitaka tutoke saa 2 tutatoka saa 2. Iko sawa? Haya, dakika 3.
Wewe kuna kwenda kusali ukiwa na 22 tunaenda sala.
Kwanza namshukuru huyu bwana ameshindwa kutoa andiko Ukristo ni dini ya Mungu. Haya, umekosa andiko kwenye Biblia Ukristo ni dini ya Mungu. Alichofanya, alitoa maelezo ya Qur'ani akisema Waislamu ni wajinga. Alisema hakusema?
Alisema.
Alisema hakusema?
Alisema.
Mimi namfundisha kwenye Biblia Waislamu walipoitwa wajinga maana yake nini, kisha niangalie kwenye Biblia Wakristo nao waliitwaje. Sawa sio sawa?
Sawa.
Wakorinto wa kwanza 14:11, African Bible, maelezo 11:14, 14:11.
Wakorinto wa kwanza
African Bible, uende kwa maelezo. Mjinga maana yake nini? Nimfundishe hapo kidogo, kisha sasa tuende kwenye Yehova Matatani ukurasa wa 184, Wakristo nao waliitwaje? Hii 14:11, mjinga maana yake nini?
14:11 inasema mjinga katika Kigiriki
Mjinga katika Kigiriki
barbarian,
barbarian, inaitwa Kigiriki inaitwa barbarian, maana yake
yenye maana asiyeweza kuongea.
kuongea. Kwa hivyo Waislamu wamenyamaza, wanaitwa wajinga. Wakiongea imeisha hiyo ujinga. Ndio Biblia hiyo. Sasa Wakristo nao wameitwaje? Kama sisi tunanyamaza, wao wanafanya nini? Yehova Matatani ukurasa 184, ukurasa 184, waliitwaje? Tena andiko imetoka na usome pia na andiko. Sasa kisha njoo uniambie maana yake ndio nini? Wewe unakuuliza wapi Ukristo dini ya Mungu, unakuja kusema watu ni wajinga? Wewe umekosa kazi.
184
184.
inasema Wakristo wote,
Ehe. Wakristo wote ni nini?
inayo Wakristo wote ni takataka,
Njoo tuambie maana yake nini? Njoo tuambie maana yake.
uchafu wa dunia.
Unasikia hiyo? Ametoa andiko gani?
Ametoa andiko la Wakorinto wa kwanza 4:13.
Soma hiyo 4:13 wa Korinto wa kwanza. Soma sasa usikilize. Je, ni kweli Wakristo wameitwa na Mungu ni takataka? Wakorinto wa kwanza 4:11. Sasa njoo uniambie wao kuitwa takataka na Mungu inamaanisha nini? Njoo uniambie sasa. Wao usitokoze Waislamu, Waislamu wamesoma wewe. Wewe hii Biblia tumehifadhi sisi. Soma hiyo. 4.
13 alitoa inasema
Ehe. Ehe.
tukisingiziwa, Wakorinto wa kwanza, tukisingiziwa twasili tumefanywa kama takataka za dunia.
Ehe. Naam. Ehe. Unaona sasa wamefanywa takataka ya dunia. Basi inaisha hiyo.
Tena ni andiko yenyewe inasema kwa Biblia, Wakorinto 4:13 ni takataka.
Niandike hapo. Sasa kwa kuwa mmeitwa takataka, mmeitwa nini, hiyo story tumemaliza. Ukristo dini hakuna.
Basi nafikiri unauliza swali, una fursa ya kuuliza swali.
Kwanza niko na dakika 3 za kuuliza swali. Alafu kuna kitu moja na kupongeza. Kuna kitu moja na kupongeza. Qur'ani imesema Waislamu ni wajinga na Qur'ani haiwezi kutetea Waislamu. Mpaka usome Biblia iwatetee Waislamu walipotukanwa na Qur'ani ni wajinga. Alafu andiko umetoa inasema tumefanywa kuwa takataka. Hatujafanyika kuwa takataka. Wewe nikikufanya mwizi unakuwa mwizi. Hebu nipe Qur'ani 15:91.
Ambao wamefanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo, mkusanyiko wa uongo,
Kumbe hata Qur'ani imefanywa nini? Kwa hivyo Qur'ani kulingana na Anwari ni nini?
uongo wa uongo, uongo inakuwa na Anwari.
Ni mkusanyiko wa nini? Maana imefanywa na ikifanywa kulingana na nani? Kumbe mnatusomea uongo. Sasa mimi nauliza swali. Mimi nauliza swali, msomaji.
Mwalimu,
Hebu nisaidie Qur'ani 3 mstari wa 19.
inasema nisome na mabano.
Ndio. Soma vile iko tu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Aya, mimi nataka kuja kujua mwenye anasema haya maneno dini ya Mungu ni Uislamu ni nani? Uje utuambie hapa ni nani anasema. Uje sema oh, sijui ni Muhammad aliambiwa na nani, na kupigilia msumari wa inchi 9 9 inch na kupigilia. Sasa si niko dakika tatu tatu ama zimeisha.
Hazijaisha bado.
Sasa mada ya leo ilikuwa dini gani ya kweli ya Mungu? Msomaji, hebu nisaidie 14:6 kitabu cha Yohana.
Mwalimu, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na uzima,
Ehe. Kweli. Kwa hivyo Yesu ni njia, kweli na nini?
na uzima.
Hiyo ni andiko linapatikana ndani ya Biblia.
Ndiyo
Na Waislamu tangu tuanze wametoa Uislamu ni dini ya kweli na uzima.
hawajatoa.
Wamekuwa tu wakisema Uislamu ni dini ya Mungu na ni Muhammad alisema.
Alisema
Nipe Qur'ani 5:35.
5:35.
Qur'ani
Inasema hivi katika 5:35 kitabu ni cha Qur'ani.
inasemaje? Safi. Nimemchimbia shimo akuja ingie, nimfunike.
Inasema hivi 5:35, Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Safi. Waislamu. Ehe. Kumbe Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia
Ukiambiwa utafute unayo.
hauna, watafute Yesu Kristo.
Na Waislamu wanaambiwa fanyeje? Na hiyo njia ni nani? Tumewaonyesha hatujaonyesha?
Tumewaonyesha.
Nichukulie Arua Lumajani. Au dakika zimeisha eh? Leta nione. Haya. Wewe umenikoroga ilikuwa itaisha.
Anwari aaminiki.
Huyu. Sasa nimeuliza swali, kuna dakika 5 kunijibu haya maneno, msemaji nani?
Kwanza ameniuliza haya maneno, msemaji ni nani? Nani haya maneno anayasema? Mimi nakupa cash cash, kisha nikisha kujibu namuuliza Yesu, atakaye kufuru hii maneno atafanywa nini? Sawa sio sawa, Kristo? Sawa sio sawa? Qur'ani 53 aya yake ya pili, Muhammad namuuliza hii maneno nani amekwambia useme? Nani anasema katika Qur'ani? Soma hiyo
53:3 Qur'an.
53:3.
Alafu kuna Mkristo anasema ati tuokoke. Ajui hawa waokokange, hawa ni SDA, hawana kuokoka.
Hawa wanaka kuokoka.
Pole sana kijana.
Haraka haraka, sina time mwalimu.
53 Inasema hivi 53:2 inasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
Tunaenda haraka haraka. Naam. Inasemaje? Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
hakupotea kwa ujinga
huyu Nabii Muhammad kwanza hakupotea kwa ujinga wala hakukosea,
wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Huyu Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Hayakuwa haya anayoyasema
hayakuwa haya anayoyasema ni ufunuo unuliwa kwake.
ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake.
Endelea.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Huu ni ufunuo na aliyemfundisha ni malaika mwenye nguvu. Endelea.
mwenye uweza, na yeye huyo Jibril.
Ehe. Anaitwa nani?
Jibril, Jibril.
Anaitwa nani? Jibril ndo amemfundisha, ameleta hiyo maneno. Jibril ni nani kwenye Qur'ani 16:102?
16,
Roho Takatifu ndo aliyeteremsha 16:200. Kwa hivyo haya ni ufunuo umetoka kwa Mungu, ameleta Jibril.
16 Suratu Nahari
Jibril malaika wa Mungu anaitwa nani? Soma hiyo.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sema Roho Takatifu,
Ehe. Naam. Sema huyu Roho Takatifu yani Jibril.
yani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wake kwa haki.
Ehe. Ehe. Kumbe Roho Takatifu ambaye anaitwa Jibril ndo ameteremsha Qur'ani kutoka kwa Mungu akamfundisha Muhammadi. Yesu nakuuliza, hao wanaokataa huu ujumbe wa Roho Takatifu unasemaje? Marko 3:29.
Mariko
Kumbe ni Roho Mtakatifu ndo amemfundisha Muhammadi, ni wahi, ni ufunuo umetoka kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu
Huyu Roho Takatifu aliyemfundisha Muhammadi ambaye ndiye mwalimu na ametoa kwa Mwenyezi Mungu kusema dini ya haki ni mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yesu anasemaje? Soma 3:29.
tatu ngapi? 29 inasema hivi,
Ehe. Naam. Ehe.
bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Bali mtu atakaye mkataa Roho Mtakatifu na kukataa Uislamu ndio dini ya haki, ndio maana Roho Mtakatifu ndo ameleta huo ujumbe,
hana msamaha hata milele.
hana msamaha hata milele. Kwa hivyo huyu mwalimu wenu na Wakristo hamuwezi kusamehewa. Roho Mtakatifu ndo ameleta huu ujumbe ya kusema dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Rudia, rudia.
Inasema bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Ehe. Yule atakaye mkufuru Roho Mtakatifu Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemfundisha Muhammad kuwa Uislamu ni dini ya Mungu, dini ya haki,
hana msamaha hata milele.
huna msamaha mpaka milele. Na kama huna msamaha milele, basi unajua mwenye mahali utapelekwa. Hii dini ni ya Mungu. Na Qur'ani 56 Suratul Rahman aya ya kwanza. Aya ya kwanza.
56:1,
Sura 55 aya ya kwanza.
55.
Ar-Rahman alama al-Quran khalaqa al-insan alamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru yasjudan. Soma hiyo aya. Wewe unajua lugha ya Yesu, sisi tunajua lugha ya Muhammad. Wewe hujui lugha ya Yesu. Wewe hujui lugha ya Yesu, unatetea Yesu kwa Kiswahili.
Na dini yao ni Yesu, sio Kristo.
Amesema Ukristo ni Yesu. Soma Yesu yuko
Inasema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefundisha Qur'ani.
mwenye nani? Nani amefanyaje? Mwingi wa rehema amefanyaje? Nani amefundisha Qurani? Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefundisha Qur'ani, amemuumba binadamu
Endelea. Wewe si binadamu wewe. Huyu aliyekuumba ndo amefundisha inna dina inda Allahi alislam.
akamfundisha kunena.
Ndo yeye ndo amefundisha kusema.
Huyu ni mzuri sana. Alafu waambie Wakristo wa Jumapili hakuna mambo ya kuokoka, nyinyi hamuokokangi.
Huyu ni dakika zangu hazijaisha. Haya basi unanionyoa.